Vipi ladies and gentlemen, brothers and sisters, welcome again katika channel ya Makandi Boy, Makandi Music. And today tunakwenda kuoneshana hatua kwa hatua jinsi nilivyopiga hii beat mwanzo mpaka mwisho. So usiende mbali, baki na mimi. Let's go. And kitu cha kwanza kabisa ambacho nimefanya humu, nilipiga hii hapa vocal chops. Hii ni vocal chops ndio nilipiga cha kwanza kabisa. Listen inavyo sound. So ina sound hivyo. After hapo nikasema okay, let me do something good. Yeah. Nikaja huku katika pattern namba moja yangu hapa FLK jamani, hii hapa FLK, nikachora kitu hiki hapa hiki. Ngoja nimzime kwanza Mr Purity. Unaona? This is my track. Good, good kabisa. And then na Purity nikaja kumweka akafanyaje Purity? I think hapo utakuwa ushaanza kunielewa kwamba namaanisha nini. Sasa ukija ukiweka hapo, ukiweka huyu na huyu, ina sound hivi. Very simple. Let's go again. After hapo nikapanga drums jamani. Sikia zinavyo sound. Kwanza nilianza nikapanga snare, then nikaweka diaspora nyingine tena hii hapo, yani hii ni snare. Yeah. Natoka hapo nikaja nikaweka another one. Yeah. Hii nyingine tena ni snare. After hapo nikaja nikaongezea kitu kingine hiki hapa hiki. Zote hizo ni snare. Then percussion nikaongezea na hii. Yeah. Together zikawa zina sound hivi. Yeah. Good, good kabisa, zina sound vizuri mno. So after hapo nikasema okay, let's go. Pattern number 3, brass session. Nani huyo kahusika? Mtaalamu mkubwa kabisa Flex mwenyewe. Nikaja hapa katika General Media Library nikamchagua jamaa anaitwa Brass Section 2. Amesound vipi? Listen it. D D D D. Si ni good? Amesound good kabisa Mr Flex. Baada hapo nikaweka 808 bass. So hizi hapa hizi. Where is? Huyu hapa nikampangia down kabisa huko. Listen the way ana sound. Yeah, huyo ndo 808 ana sound. Then after hapo sasa nikaweka kiki. Kiki yangu hii hapa nikapiga 4 step, then mbele nikainogesha. Yeah, ina sound hivi kiki yangu. Yeah, hiyo ni kiki. After hapo nikaja nikaweka kiki nyingine step up. Hii hapa hii. Ina sound hivi.
Yeah, after hii hapo kick step hapa ambayo nitaitumia, nimeitumia baadaye mbele pale, nikaweka vox. Jamani, kiboi na vox ka choki. Yeah, nikaweka hapo vox kwa na sound. Yeah, hivyo. So ukija huku ndivyo the way nilivyoipanga, ni very very simple. Very very simple. Vitu vichache ila vimepangwa vikapangika. Umeona? Kuna baadhi ya effects niliongezea huku kama hii hapa hii. Listen inavyo sound. No, come on. Baada ya hii hapo nikaweka nyingine. Nikaweka nyingine hii hapa hii. Listen. Yeah. Baada ya hapo niweka pia hii. Yeah. Baada ya hapo huyu ni Makandi Boy, sauti ya mtoto.
Makandi Boy.
Huyu ni Makandi on the drum, I think.
Makandi on the drum.
Yeah, hivyo ndio vitu nilivyoweka huku. Yeah, vitu vichache tu kama unavyoona. So sikiza nikwambie kitu. Yaani kupiga biti nzuri sio kupoteza muda au kuinvest muda mwingi kwamba mimi nataka nipige, no, just vibe. Ukiwa na vibe kila kitu kinakuja. Na ni lazima kabla hujapiga biti ujue nataka nipige biti gani, nataka nipige biti ya aina gani. Lakini ukishajua unapiga biti ya aina gani bro, hausumbuki. Kwa ni kugusa tu vitu vinatembea. Na kingine ambacho nataka nikwambie labda ni kwamba uchaguzi wa sample na plugin ni kitu kizuri mno wakati wa kupiga biti. Sijui umenielewa? Lazima uchague plugin ambazo ni nzuri na sample ambazo ni nzuri, zitakufanya wewe utoe kitu kizuri. Lakini ukipiga vitu ambavyo ni vya hovyo hovyo, umechukua sample zisizoeleweka, inafika hatua kwenye kumix kule unapata kazi kumix, kwa sababu havijakaa katika mpangilio mzuri vitu vilivyotumia. So kama unahitaji sample na hauna na unaona video hii hapa, I say niko na sample nyingi, niko na plugin nyingi. Sample yote unayohitaji wewe, sema hii ni sample ya kutengenezea muziki, mimi ninayo. Ni cheki namba yangu hii hapa juu kwenye video, chukua tuwasiliane, kila kitu kinakaa fresh. So after hapo nisipoteze muda wako. Don't forget to subscribe, mwambie na mwenzio, turn on notification zinazokuja zisikupite video zingine, maana ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri mno. Sasa beat yetu ina sound vipi? Si tumeona tulivyoiweka. Je, ina sound vipi? Let's go.
Makandi on the drum.
Makandi Boy.
Bro, iko hivi, usijali. Kama una shida yote na kutatiza, kama unahitaji nifanye tutorial kitu chochote kile ambacho unahisi wewe unakihitaji, dondosha comment hapo chini, andika, wewe mdogo wangu, mimi nataka unifanyie hiki, mimi sielewi hiki, mimi naomba nijue kuhusiana na hili, unafanyaje fanyaje ufanye hivi.
kwenye comment hapo. Mimi sio mvivu wa kusoma comment hata siku moja. Nitapitia comment yako, nitaisoma, na baada ya kuisoma nitatekeleza kile ambacho wewe umeniomba nikusaidie kufanya. So hadi wakati mwingine tutakapoonana, Mwenyezi Mungu atuweke, tukutane next time. Thanks. Bye bye. Go.